Okay, kama tunavyojua kuwa tuko katika mazishi ya mtoto Patrick, mtoto halali kabisa wa Muna, na sasa hivi niko na mwanadada Amber Lulu, ni msanii wa Bongo Flava. Mambo, pole sana kwanza kwa msiba.
Poa mama. Nashukuru.
Amber, we kama msanii wa Bongo Flava sasa hivi, taarifa hizi za msiba za mtoto Patrick zilikufikia ulikuwa wapi?
Nilikuwa studio.
Studio.
Yeah.
Na ni kitu gani au ulifeel vipi baada ya kupata hizi taarifa?
Kwa kweli nilisikia vibaya sana, nilishtuka kwanza, ni moja kwa moja nikamfikiria Muna. Muna alikuwa anapenda sana mwanae. Nafikiria hivi anaanzaje kuishi maisha mapya ambayo alikuwa na mtu ambaye alikuwa ni faraja yake. Yaani kitu kikubwa ambacho hata kama mimi mwenyewe kiliniumiza kwa kweli.
Mara ya mwisho ulishawahi kuonana na Patrick enzi za uhai wake?
Yeah, nilimwona once tu.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa saloon nakumbuka.
Uliongea naye?
Das, no, ilikuwa tu hivi hivi, no, alikuwa na wale watu wake, so sikuwa na mazoea naye sana. Mamake ndo nilikuwa nawasiliana naye.
Okay, nikikupa nafasi ya kuongea na Muna Love sasa hivi, mama mzazi wa marehemu Patrick, ni neno gani ambalo unaweza kumwambia la kumshauri, la kumtia moyo?
Ni kwamba tu haya kila kitu kinapita, haya ni mambo yametokea tu kwa muda. Amwombe tu Mungu apate faraja, awe na maisha mapya basi.
Okay, nikushukuru sana kwa time yako. Okay, huyu alikuwa ni mwanadada Amber Lulu ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava, na hayo ndiyo maoni yake na vitu alivyoviongea ni hivyo kuhusiana na msiba wa Patrick. Baada ya kupata taarifa alikuwa yuko saloni na ameshare experience yake kwamba hajawahi kuonana naye, lakini ni vitu ambavyo amemshauri mama yake, ameongea hapa, yeye mwenyewe umemsikia. Okay, ni huyo ni mmoja wapo ambaye amehudhuria katika msiba huu hapa Leaders Club. Ni mimi tu Jeff Jerry kutoka Kaskazinimix.